Nchi yetu imeendelea kujipambanua katika matumizi ya malighafi na rasilimali za ndani ya nchi kuwa ni za kutosha na zinapatikana kutoka idara ya sekta ya kilimo, kutoka sekta ya mifugo. Tuna makaa ya mawe kwa sasa, tuna madini, lakini pia tuna nishati safi ya gesi. Mazao ya baharini tunayo mengi kama vile mazao yote ambayo yanapatikana samaki, lakini pia na mwani ambao sasa hivi unalimwa karibu pwani yote ya bahari. Sekta ya utalii imeimarika sana na uvuvi tunaendelea kuimarisha. Ni imani yangu kuwa fursa hizo zitakuwa zimetumika vizuri katika kipindi hiki katika kukuza biashara ambazo tunazifanya kwenye maeneo yetu, na bila shaka matokeo ya juhudi hizi za kutumia kutangaza rasilimali hizi, makampuni mengi yatakuja kuwekeza Tanzania kwa sababu rasilimali zipo. Na jingine ambalo tumelitangaza sana safari hii ni kwamba kwa wawekezaji wote wanaokuja nchini wasiwe na mashaka juu ya wafanyakazi. Tuna Watanzania wanaajirika, wanaweza kufanya kazi, tena wanafanya kazi kwa uaminifu. Kwa tunaamini wageni wetu kutoka mataifa 22 pamoja na kuja kuonyesha kazi zenu, mtarudi kutafakari na kuja kuwekeza Tanzania. Tanzania ni mahali sahihi pa uwekezaji.